Majina mimi naitwa Owen Comedian, mimi ni mtu wa one time hadi kwa kitanda. Mimi ni mtu wa James Aggrey Orengo, de facto constitutional working. Orengo the 47 degree kwa kichwa yake. Orengo is the constitutional working. Orengo ndiye anajua kila kitu kwa hii dunia na Orengo ndio dawa ya Ruto. Wewe Ruto, nakwambia hivi, Mr. William Samoei Ruto. Watu wako wanasema tukikwambia wewe ukweli, wanasema tunakutusi. Hakuna mtu anatusi president. Hakuna mtu anatusi hao watu wenye wanakusurround. Hao akina Gladys Wanga, akina Mbadi, akina sijui nani, hao watu wote wenye wanakusurround. Tunakwambia hivi, wachana Mr. Speaker Sir William Samoei Ruto. Mr. Speaker Sir, mnamfanyia intimidation juu unaona anatembea kwa hii movement ya Linda Mwananchi. Sasa huyu kijana Safara unampiga fine ya 41 million, atatoa wapi? 41 million hata yeye mwenyewe sasa ukimpea utakuwa mbadilisha maisha yake. Sasa ukimpiga ati aliingia kwa parliament akakula mchele. Hata sidhani kama alikula hiyo mchele. Parliament pale waliingia wakakula, wakatest mchele, wakapata mchele haina chumvi, alafu unasema hapo sasa hiyo ni fine ya 41 million. Kwani huu kijana ukimwangalia vizuri huu Mr. Speaker sir, wewe unaona tu huo si ni hustler. Huyu atatoa 41 million wapi? Huyu utaweka aenda use shamba yao, aenda use hadi familia yao yote ndio akuletee 41 million. Wachana huyo kijana, huyo ni safara, huyo ni mtu hana pesa. Ruto, mimi nakwambia hivi. The reason why we are against you, we are rebelling against you. Sisi kama watu wa Linda Mwananchi, hii nchi there is unemployment. Watu hawana kazi kwa hii nchi. Hii nchi uchumi imepanda. Hii nchi kuna abduction ya watu, watu wanashikwa shikwa hapa wanapotea nayo na ikishaenda imeenda hivyo. Hii nchi watu wanahangaika. Hii nchi hawa mama ulisema utawatoa kwa kibanda uinue maisha yao juu. Ulienda ukaiba pesa yao saidi, saidi. Ukachimba chimba hiyo shimo, hawa mama sahii wameisha saidi. Hii nchi wewe mwenyewe ajenda zako zenye ulisema ati unafanyia Wakenya, hujafanya hizo ajenda zako. Ajenda zako zimerudi zimekuwa uongo. Barabara moja una launch miaka 200. Wewe Ruto, wewe ukiambiwa ukweli watu wanasema ati tunakutusi. Nani anakutusi? Sasa hapo nimekutusi. Si hiyo ni ukweli nimekwambia. Mimi kama wewe ni comedian, mimi ni mtu wa one time, mimi nakwambia hivi Mr. President. Hatuna ubaya na wewe. You are the government of the day. Wewe ndio unafanya kazi, lakini ikifika next year mwezi wa 8 tutakwambia tu ile barabara ya yenye ulitama kile ya Sugoi direct, panda gari na watu wako yote muende mpumzike nyumbani. Kuna watu wengine tunaweza weka hapo wabadilishe maisha ya Wakenya. Ndio kwa maana sisi kama watu wa Linda Mwananchi tunasema Ruto ni one term hadi kwa kitanda. Bibi akitaka umpeleke round mbili, mwambie utavuja kitanda. Mimi nakugonga tu one term, kitanda yangu isivunjike. Wewe ni one term, tunakungoja tu next year ifike, tunakupeleka nyumbani na one term. Na tunaenda kumwambia Wakisii, mimi nikipata microphone nitamwambia hao Wakisii hao Bwakire venye nimwambia Wasapere hapa Thika, wewe ni one term hadi kwa kitanda. Naenda mwambia Wakisii hivyo wasikupigie kura, wewe ni one term, na utaona nikiwaambia Wakisii. Sasa mimi nakwambia hivi, wachana Mr. Speaker, saa huyo mtu hana pesa, huyo ni mtu tu kama mimi, haezi pata 41 million akupee. Ni wewe ndio inafaa umpe 41 million aenda badilisha naye maisha yake. Kwani wewe unakuwa aje Mr. President? Watu wako wanarudi wanapiga mtu fine, mtu safara, mtu hana pesa, mtu anaishi maisha ya hand to mouth. Unaona tu huyu mtu anahangaika, wewe unaenda unampiga fine ya 41 million, akutolee wapi? Akutolee wapi? Si hiyo parliament ilishatengenezwa, ilishafanywa repair na tax ya wananchi. Sasa wachana huyo jamaa. Mimi nakuomba hivi na heshima, wewe ndio president wa hii nchi. Sisi tunakuchallenge na ukweli. Hakuna kitu unafanyia Wakenya, tunangoja tu time ifike tukung'oe kwa kiti. Affordable houses umejenga ni one time.
Ni one term.
Affordable houses umejenga, unataka tukutafutia 100,000 tukupee ndio tupee sisi nyumba. Wewe ukiangalia sisi vizuri, including me venye naongea hapa, naweza kupea 100,000. Hata ukiniangalia vizuri, mimi naweza kupea 100,000. Hii 100,000 nitakutolea wapi nikupe? Ati ndio niingie kwa affordable house. Wewe ni one term, asubuhi saa 7 jioni, kila saa wewe ni one term. Na namwambia gavana Wanga hivi, mkiendelea kufuata Ruto, mkiendelea kufuata William Samoei Ruto, mkiendelea kufuata William Samoei Ruto, hapo hapo venye mnafuata William Samoei Ruto, hii chama ya Raila yenye umebaki na nusu yake, juu chama ya Raila naye imeisha, saa hii imebaki mifupa mifupa. Hii ODM yenye imebaki na nusu yake kidogo, hii ODM fake, hii ya Linda Tumbo, munaenda kukosa ma MPs hata huko Nyanza. Independence wanaenda kushinda nyinyi huko. Kama ODM itapata MPs wengi Nyanza, watapata MPs kama tatu ama mbili. Si wadanganyi, hii Kenya yote hakuna mahali watapata MP. Juu nyinyi you guys are not serving the interest of Kenyans. Hey, you are not serving the interest of Kenyans. William Samoei Ruto.
Wachana Mr. Speaker saa na hiyo 41 million, cancel hiyo story ya 41 million. Huyo kijana hawezi pata hiyo 41 million na ni one time siku zote. Hey,